Na watumishi wa Mungu wamepita katika neno hilo na somo hilo, wamejifunza na hisi mambo mengi sana. Lakini leo tunaangalia juu ya sadaka ya mavuno. Leo ni siku ya mavuno. Wakati mwingine kwa wana wa Israeli walisema leo ni sikukuu ya mavuno, na sisi tunaungana nao kwa siku ya leo kwa sababu hii ni sadaka ya shukrani kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sadaka ya shukrani kwa Mungu kwa baraka alizotupa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, ina mistari mingi sana sehemu ile. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 14 utaona Mungu anavyo tubariki kwa sababu ya kumtolea. Kwa hiyo shukrani ya sadaka hii, nitasoma mistari michache tu. Nitasoma mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mengine hayo nitakuachia utasoma nyumbani. Inaanzia mstari wa kwanza hadi wa 14, utasoma kule nyumbani. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii sikukuu ya mavuno au sadaka ya mavuno tumepewa na Mungu wetu. Ni angalizo. Na anasema ukisoma mistari inayofuata kule chini, anasema usije ukala ukamsahau Mungu wako. Kwa hiyo ni agizo, wewe kula utakavyokula, kuwa na kitambi kama mimi utakavyokuwa, lakini mwisho wa siku unapomtolea Mungu au unapofanya bidii katika yote, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kwa hiyo tumepewa agizo hilo kwamba unapokula kula tu hicho ulichopewa na Mungu, kula mavuno, kula mpunga mpaka ukimbie, utilie mafuta mpaka useme naam. Ukiona watu wanameremeta hivi. Zamani nakumbuka tulipokuwa wadogo, ukila wali unaacha mdomo bila kunawa, ili watoto wa jirani watakapokuona waseme naam, leo hawa wametandika mpunga. Unanawaje mdomo na huko bwana, unataka uonyeshe show kwamba sisi leo tumekula wali. Kwa hiyo zamani wali ilikuwa ni sherehe, kwa sababu unakula ugali mpaka ukitembea barabarani unanuka unga. Sasa ukila mpunga siku moja, siku ya sikukuu ya Krismasi, mdomo unawe, siku hiyo unaacha hata mdomo unawe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba unapokula au unapopewa angalizo hili, tusimsahau Mungu katika kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati, kama unaandika andika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 10 hadi mstari wa 20. Sadaka ya mavuno sio ya mazao ya shamba tu. Wengine wanaweza wakafikiria ni mazao ya shambani tu. Hapana. Sadaka ya mavuno sio ya mazao ya shambani tu, ni pamoja na kile tunachokivuna katika maeneo ya kazi au miradi tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Miradi tuliyo nayo, kazi tulizo nazo, fedha tulizo nazo, hapo ndipo unapomtolea Mungu. Kwa sababu unaweza kusema mimi mchungaji sijawahi kuhudhuria kwenda shambani, sijawahi kwenda shamba lolote lile, lakini Mungu amekupatia kazi, Mungu amekupatia mradi. Unafuga kondoo, unafuga mbuzi, unafuga wale wanyama skaveta wale wanaitwa, naona hivi sijui wanaitaje wale. Kuwataja hapa naogopa. Wengine wanaweza wakasema na mnaofa nguruwe. Na wale wanyama ni wapendwa. Kuna watu ni wadau. Kwa hiyo Mungu amekupatia hao katika miradi yako. Anatamani sana umtolee mazao hayo. Katika mshahara wako una fedha ambayo unapata, ndio shamba lako lile, lazima umtolee Mungu. Lakini tunachotakiwa katika maeneo ya kazi na miradi kama vile fedha, mifugo, mazao na mali nyingine tunazomiliki, hivyo vyote tunatakiwa kumtolea Mungu kwa sababu ni mavuno ametupatia. Tunatakiwa sasa tumrudishie shukrani. Kwa hiyo somo hili limegawanyika Sehemu kuu nne. Sehemu kuu nne ambazo unatakiwa ujifunze leo. Sehemu ya kwanza ni namna ya kufanikiwa kiuchumi. Namna ya kufanikiwa kiuchumi. Sehemu ya pili ni kwa nini Mungu anatupa utajiri wa mali na fedha. Kwa nini Mungu anatupa utajiri wa mali na fedha? Lakini sehemu ya tatu ni baraka za utoaji wa sadaka ya mavuno. Biblia imesema utabarikiwa. Sasa tunataka tujifunze baraka za utoaji wa sadaka ya mavuno. Tunabarikiwaje unapotoa sadaka hiyo? Na kwa nini tutolee Mungu? Tuanze na sehemu ya kwanza, namna ya kufanikiwa kiuchumi. Namna ya kufanikiwa kiuchumi tunaweza kusema ni mpango wa Mungu tusiishi katika hali ya kimaskini, na ili tuweze kumiliki mali na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaomcha Mungu wanalielewa hili. Mmoja nisomee waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Mmoja nisomee pale.
Neno la Bwana linasema, walio matajiri wa ulimwengu huu wa sasa uagize wasijivune wala wasiutamanie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha.
Amina mchungaji, tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupae vitu vingi, lakini tunatakiwa tuvitumie kwa akili na adabu ili kusudi visije vikatoweka. Na nini hatua za kufanikiwa? Hatua za kufanikiwa. Moja, tafuta fursa za kufanikiwa. Tafuta fursa za kufanikiwa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya kufanikiwa ni kwamba tafuta fursa za kufanikiwa. Lazima utafute fursa za kufanikiwa, mtu wa Mungu. Hosea sura ya 4 mstari wa 6 utasoma nyumbani. Ni vifungu vingi leo tunataka tupite na tunapojifunza neno hili. Na epuka uvivu, fanya kazi kwa bidii, kama kauli mbiu ya diocese inavyosema, sala, kazi. Sasa fanya kazi lakini epuka uvivu. Kuna wengine hawataki kufanya kazi. Ukimwambia kufanya kazi anasema mimi hiyo sijawahi kuifanya, siwezi. Lakini kuna watu wanahangaika kwa ajili yao. Kwa hiyo epuka uvivu, fanya kazi kwa bidii. Mithali sura ya 22 mstari wa 13, Mithali sura ya 20 mstari wa 4, lakini Mithali sura ya 19 mstari wa 15. Kwa hiyo bidii hutufanya tufanikiwe. Na Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Malengo katika kazi, isipokuwa na malengo hauwezi kufanikiwa. Lazima kila kazi unayoifanya lazima iwe na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na malengo ya kufanya kazi hiyo, lakini tambua una maadui. Tambua kwamba una maadui, na kila kitu Mungu alikiweka kwa makusudi yake. Kila kitu Mungu alikiweka kwa makusudi yake. Moja, nisomee Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Twende haraka, leo tuna mambo mengi ya kufanya.
Neno la Bwana linasema, Bwana amefanya kila kitu kwa makusudi yake,
Bwana amefanya kila kitu kwa makusudi yake.
naam, hata mabaya kwa siku ya ubaya.